Hey guys, karibu tena kwenye YouTube channel yangu. Kama ni mara ya kwanza karibu, lakini kama ni subscriber mzoefu, asante kwa kusubscribe na kuwa sehemu ya familia. Lakini kama mgeni na hauja subscribe, hakikisha una subscribe hapo, hakikisha una like na kucomment na kushare. Leo tutaongelea kitu kimoja, wakati wa kumsubiri Mungu usiwe kama mfalme Sauli, au wakati wa kumsubiri Mungu usifanye mambo haya matatu. Unaweza kusema mawili au matatu, lakini yote yatakusaidia kwa wakati mmoja. Mtu mwingine utajiuliza mfalme Sauli alikuwa ni nani? Mfalme Sauli alikuwa ni mfalme wa kwanza wa Israeli aliyechaguliwa na Bwana kipindi wa Israeli walipolalamika na kuomba wapandishiwe mfalme. Na Mungu alimtumia mpaka mafuta wake Samuel kwamba nenda kampake mafuta Sauli ambaye alikuwa ametoka kwenye kabila dogo, tunaweza kusema la Benjamin, na ndo alikuwa ni nice, ni mdogo kwenye familia nzima. Akaenda kampaka mafuta akawa mfalme wa Israeli. Na alivyompaka mafuta kuwa mfalme wa Israeli, Sauli alipewa kazi mbalimbali na Mungu azifanye, lakini moja ya kazi ambayo ilimuuzi Mungu na kumfanya kuonekana kwamba Sauli alikuwa sio mvumilivu ni kazi hii hapa. Sauli alipoambiwa kwamba walikuwa wameenda ili wagombane na Wafilisti. Kusoma Biblia yako vizuri, ukisoma kwenye Samueli wa kwanza sura ya 13 nzima, walikuwa wameenda kugombana na Wafilisti. Sauli aliambiwa asichinje sadaka pasipo kumsubiria Samueli mpaka Samueli afike pale. Lakini Sauli alipoambiwa hivyo aliingiwa na hofu. Guys, aliingiwa na hofu. Ndio kitu cha kwanza ambacho tutakiwa kuwa kama mfalme Sauli alichokifanya. Sauli aliingiwa na hofu na wana wa Israeli waliingiwa na hofu baada ya kuona Wafilisti wanawashukia, wakaingiwa na hofu ndani ya mioyo yao. Na Sauli naye aliingiwa na hofu, na aliingiwa na hofu kiasi kwamba alisahau kwamba Mungu ndiye aliyemwagiza awe pale alipo. Kwa hiyo Sauli alipoingiwa na hofu akachinja ile sadaka bila matakwa ya Mungu. Biblia inatuambia kwamba Sauli alitoa sadaka ya kuteketezwa bila kumsubiri Samuel, na Bwana akaikataa sadaka yake. Unaona? Kwa hiyo ukisoma hapa kwenye Biblia yako hiyo Samueli wa kwanza sura ya 13 mstari wa 8 hadi 15 inakwambia hivyo kwamba Sauli kitu cha kwanza ambacho alikifanya kipindi anamsubiria Mungu, aliingiwa na hofu. Kwamba watu wengi tumekuwa na hofu kama ya Sauli ya kuogopa watu, kwamba watu watasema nini, nimeokoka kwa muda mrefu, nimesubiri kwa muda mrefu. Kama vile Sauli alivyoogopa kwamba Wafilisti hapa wataondoka, watakimbia, itakuwaje, utakuwaje? No, Waisraeli hapa wataondoka, watakimbia, na Wafilisti watatujia, itakuwaje? Na watu wengi tumekuwa hivyo hivyo, tumekuwa tuna hofu kwamba watu watafanya nini hapa, adui zangu watasema nini kama hiki Mungu alichoniahidi hakijatimia, yale Mungu aliyosema na mimi hayajatimia. Kwa hiyo tumekuwa na hofu ya namna hiyo. Naye Sauli alikuwa na hofu ya namna hiyo kwamba je, Wafilisti wakitushukia hapa itakuwaje? Kwa sababu wana wa Israeli wengine walikuwa washaanza kukimbia, wanaondoka, itakuwaje? Lakini hautakiwi kuwa na hofu kama aliyokuwa nayo Sauli huko Gilgali. Naelewa kwamba Sauli alikuwa na hofu huko Gilgali mpaka akachinja sadaka ambayo hakutakiwa kuchinja, alitakiwa amsubirie Samuel. Lakini tunajifunza nini kutokana na alichokifanya Sauli? Kwamba hataki kuwa na hofu na Bwana. Mungu akisema nitakubariki, anakubariki. Nitakuongeza, nitakuongeza. Na ndio maana alimwambia Ibrahim, ukisoma kwenye Waebrania 6 mstari wa 14 kuanzia 14 na 15, anasema hakika yangu ni kukubariki, nami nitakubariki, na kukuongeza nitakuongeza. Na Biblia inatuambia kwa chini yake, kwa kuvumilia kwake akaipata ile ahadi. Kwamba kumbe kinachotakiwa hapa, instead ya kuwa na hofu, tuendelee kumwomba Mungu atupe uvumilivu, tukae katika uvumilivu wa kwamba Mungu, uliponikarisha hapa, naomba unikarishe zaidi, niendelee kukuvumilia. Nisiwe na hofu na wewe kama aliyokuwa nayo mfalme Sauli. Nisiwe na hofu na wewe kama vile ambavyo Sauli alishindwa kumsubiria mpaka mafuta yako Samuel achinje sadaka ya dhabihu kwa ajili yako, akafanya kwa ajili yake. Hofu isikupelekee kwenda sehemu ambayo sio sahihi. Watu wengi tumeahidiwa na Bwana, maybe kwamba mtu fulani ndio atakayekuoa, lakini unaona siku zinaenda, labda kazi fulani ni kazi yako, lakini unaona siku zinaenda, mambo hayaeleweki, unakata tamaa, unaamua kutumia shortcut. Please my dear, don't do that. Mungu huwa hapendi hivyo vitu. Akikwambia nisubiri, hakikisha unamsubiri, kwa sababu kuna namna ambayo Mungu anakuandaa wewe kuelekea kwenye hiyo career, kuelekea kwenye hiyo kazi, kuelekea kwenye hiyo nyumba ambayo amekwambia utajenga. Kila kitu kwenye ndoa, kwenye familia. Endelea kumsubiri Mungu kwa ajili ya kila kitu alichokuambia atakifanya, bila kuwa na hofu ya kitu chochote. Kwa sababu hata Biblia inatuambia ukisoma kwenye waraka wa kwanza Wa Yohana sura ya 4 mstari wa 18, katika pendo hakuna hofu. Kwa hiyo kama unampenda Mungu, basi usiwe na hofu na Mungu kwamba atafanya au hatafanya, atatenda au hatotenda. Usiwe na hofu na Mungu kiasi hicho. Na ni kitu gani cha pili ambacho Sauli alikifanya ambacho sisi wengine hatutaki kukifanya tukiwa tunamsubiria Mungu? Kukosa utii. Watu wengi sana tunakosa utii linapokuja swala la kumsubiria Mungu. Ni kweli unamsubiria Mungu, lakini unapomsubiria Mungu ni vitu gani ambavyo unafanya? Kwamba ni vitu gani ambavyo unafanya kwenye huko kumsubiria Mungu? Unakuta unamsubiria Mungu, lakini kama ni mwanamke unamsubiria Mungu, unaendelea kuzini, unaendelea kufanya uasherati, wakati Biblia imekataza vitu vyote. Kwa hiyo Sauli alipokuwa akimsubiria Mungu alikosa utii, kwamba Mungu alimwambia kwamba usiondoke hapa, usifanye chochote mpaka Samuel atakapokuja. Lakini alishindwa kutii kauli ya Mungu na kufanya nini? Na kuchinja ile sadaka. Kwa Biblia hata Samuel akaja akamwambia kwamba utii ni bora kuliko dhabihu, kwamba mtu mwingine usije ukafanya kitu chochote, mtii Mungu. Kile alichokuambia ndicho ambacho unatakiwa ufanye. Akikwambia subiria hapa ukiwa unasoma, basi subiria hapa ukiwa unasoma. Kwa hiyo Mfalme Sauli alishindwa kutii kile Mungu alichomwambia. Kwa kwenye waiting season yako ukiwa unamsubiri Mungu, hakikisha unatii kile Mungu alichokuambia. Kama amekwambia kwamba unatakiwa usave hiki kitu, pengine uwe mwalimu, pengine uwe mwinjilisti, pengine basi fanya uwe mwinjilisti kwa moyo wako wote. Usifanye kwamba kwa sababu namsubiria Mungu ameniambia mimi uinjilisti siwezi, ila kwa ahadi aliyoniahidi ngoja nikae hapa. Usifanye hivyo. Na Biblia inatuambia ukisoma kwenye Isaya 1 mstari wa 19, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kwamba ukikubali na kutii Mungu alichokuambia, basi utakula yale mema ya nchi aliyokuahidi. Zile ahadi Mungu alizosema atafanya, atafanya. Na tunaona mwisho wa siku Sauli kwa kushindwa kumtii Mungu alikosa hata ufalme. Ufalme akapewa mtu mwingine. Alikosa mwelekeo kabisa, akaanza mpaka kuita wachawi kwamba wamtabirie. Akaanza kufanya mambo ya ajabu tofauti na vile Mungu alivyomwambia. Aliacha kabisa kumfuata Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu alimwacha. Na Biblia inasema kwamba walipokataa kuwa na Mungu, na Biblia inatuambia kwamba walipokataa kuwa na Mungu, Mungu naye alikataa kuwa pamoja nao. Ukisoma kwenye Biblia yako Warumi sura ya kwanza kuanzia mstari wa 21 nafikiri mpaka kuendelea. Kwa hiyo tujifunze sana kutii, kwamba Mungu alichokwambia ukifanye, mtii Mungu, usiwe kama Mfalme Sauli alichokifanya. Mfalme Sauli alikuwa ni mfalme wa Israeli ambaye Mungu alimchagua kwa moyo wake wote, lakini alishindwa vitu viwili ambavyo vilimfanya ile ahadi Mungu ambayo alimwahidi kwamba atakuwa mtawala wa muda mrefu alishindwa kuitimiza. Kwa sababu gani? Alikuwa na hofu na Mungu, hakumwamini Mungu katika roho na kweli, kwamba alikuwa na hofu kwamba Mungu atafanya hili, hawezi kufanya. Kitu cha pili, alikuwa na hana utii, hakutii kile Mungu alichomwambia. Kwa kama Mkristo unatakiwa ujifunze vitu viwili kwenye waiting season yako. Unatakiwa ujifunze kuwa mvumilivu na ujifunze kutii. Usiruhusu hofu ikatawala maisha yako. Hofu imepoteza watu wengi sana. Hofu imefanya watu wengi sana wakafarakana na. Kwa leo ni hayo tu. Msisahau kusubscribe, kulike, comment and share. Kama mnataka tuongelee kitu kingine, maybe labda unaweza kuandika hapo kwenye comment, lakini kwa leo tutaishia hapa. Jifunze kumsubiri Mungu huku ukifuata yale aliyokuagiza na aliyokuambia ufanye, huku ukimtumikia Mungu katika roho na kweli. God